Ya, ni kweli ona mechi ambao walimaliza kucheza, I think mimi naweza nikasema different team walicheza na Yanga jinsi ambavyo walicheza, quality of players ambao wako Yanga na JKT ni tofauti, naamini hata playing style ya JKT na Yanga different, so energy ambao watakuwa nayo, mimi nimesema ni good opportunity kucheza na timu bora. Simba ni timu bora, tuna respect na tunajua hicho ambacho wako nacho. Haitakuwa mechi ya kawaida, itakuwa na high intensity. Tunahitaji kuwa na high concentration ili tuweze kupata matokeo. On paper kila mmoja anaweza kuona JKT anaweza kufungwa, lakini in realistic tunakutana 11-11, just kila mmoja ana believe kwenye kile ambacho yuko nacho. Even kama tuna nafasi ya kuscore, we need to score. Kama tuna nafasi ya kuto concede goal, tusi concede goal, lakini haiwezi kuwa tu hivyo ambavyo itakuwa. So energy ambao watakuwa nayo, sisi hatutaangalia kwamba walitumika kwenye energy kubwa sana mechi iliyoisha, no. Tunaangalia kwenye abilities ambazo wako nazo na wachezaji aina yao wanavyocheza, playing style yao jinsi ambavyo wanafanya. So tunajua tunahitaji kuwa na high concentration na good character kwenye uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Kocha, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kesho ni mechi muhimu sana kwako na